Na tukisalia huko Kwale ni kwamba muungano wa One Kenya Alliance ulikita hema katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambapo waliahidi kutoa elimu ya bure katika mfumo wa sekondari ili kuwapunguzia Wakenya mzigo mzito. Vinara wa OKA Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gideon Moi walisema masuala yanayofunganishwa na ufisadi yatakabiliwa vilivyo endapo watachukua hatamu za uongozi. Hata hivyo, Kalonzo aliendelea kutoa ishara kwamba bado wanashauriana na Azimio la Umoja, ambapo alimtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kumuunga mkono mbele ya safari ya Agosti 9.
Uchunge maisha yenu na uchunge maisha ya jamii. Lakini kama ana pesa, pesa ya umma imeporwa, unafikiri watafanyaje?
Mimi niliambiwa na mzee Moi, wacha niwaambie watu wa Kwale, mnataka msikie hiyo? Kabla ya mzee Moi kulala, aliniambia, "Stephen, nataka ufanye kazi na huyu Gideon," kwanza ulikuwa na Gideon na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Mimi nafuata hiyo njia tu, hiyo njia ndio nafuata. Haya, najua naweza kuamini wengine hawa, tutazungumza, tutazungumza. Nitawaambia ni support, na wewe aseme hey, ni support tena, ni support safari hii. Kama uni support tuende kwa debe, si namna hiyo? Kwani Kenya ni yetu sisi wa pamoja.
Sisi wanachama wa KANU tunasemanga hiyo wale ambao watapora kwa ile serikali ambayo itafika, tutahakikisha mwili iko pande hii na kichwa pale. Usihurumie hii watu, kwani wanaonea nyinyi huruma? Alafu wewe unahurumia yeye. Unaonanga hapa wanakujanga na unasema amepiga hapo kuna bilioni, unaanza kupigia wa makofi.
Tukitoka Kwale tupate pumziko fupi, tukirudi nitakuja kukueleza mikakati ya Jubilee.